Mmempea huyo mama asijaribu, hata asijaribu. Kama ni kukula githeri akule githeri akiwa huko ndani. Na huyu mama ndiye amechochea Wakamba na watu wa kutoka Garissa wanapigana. Na mimi nataka kuambia Kalonzo Musyoka, wewe ni kiongozi yangu napenda sana, lakini wewe ni muoga zaidi. Toa makucha venye kiongozi anafaa atoe makucha. Wewe umejikunja kama kitu ya mzee yenye melala.
Kalonzo ni Sangwenya.
Kalonzo, wewe ndio unafanya hata Wakamba wanauliwa bure. Ungeenda pale Tseikuru, na hapo ndio kwako. Ungeenda pale Tseikuru utoe makucha hivi, ungetoa makucha wangekusikia. Lakini wewe unatoka Tseikuru unaenda pale Mombasa ndio unaenda kuongelea maneno. Nenda nyumbani kwenu kesho asubuhi, Kalonzo, tunataka kukuona pale nyumbani kwenu ukitoa press. La sivyo wewe pia tunakuja kukutafuta na tukunyoroshe viboko mbaya sana. Hakuna venye wewe unaweza jificha kule Mombasa, unajificha kule Mombasa ndio unatolea press huko, na hapa kwako ndio watu wanauliwa hapo. Mimi nataka kuambia mahakama yetu ya Kenya, yule mama anafaa kufungwa na akuwe deported mpaka kule kwao. Sisi wa Kenya tunaishi kwa amani. Huwezi tuambia ati nchi yenye tumepigania freedom ati mtu ati hawezi toka Luoland aende pale Garissa afanye kazi, ama mtu hawezi toka Garissa akuja hapa Nairobi afanye kazi. Bwana, hiyo ujinga si ya haki. Huyo mama afungwe miaka kama 30 aosee huko ndani. Sisi tunataka huyo mama awekwe ndani na asijaribu kutoka. Yule mtu ataenda kumtolea bond, ndio tunataka kujua ni nani huyo. Na ukimtolea bond kama wewe kiongozi kutoka pale Garissa, tunakutafuta, tunakutandika viboko.
Na wanyang'anywe hizo bunduki.
Na tutawanyang'anya hizo bunduki mko nazo. Nyinyi ndio mahali sababu mtarudishwa huko kwenu.
Wanyang'anywe hizo bunduki, hizo ndo zinawabeba.
Yule mama ndiye huyo ndio sponsor wa mahali sababu. Kulingana venye aliongea ndiye anapea support hao mahali sababu kukuja kuvamia nchi yetu ya Kenya. Na ndiye anataka uongozi katika taifa letu la Kenya. My friend, uongozi ya Kenya hutaipata. Hata kama ni huko mahali mmeweka mahali sababu wenu huko, hautapata hilo uongozi. Kaa kule ndani uosee huko ndani. Hakuna mchezo raundi hii. Kama unataka kuleta mchezo, tafuta nchi yenu uende nayo. William Ruto, wewe ndio president wa saa hii. Tafadhali. Watu kama hawa toa makucha. Watu kama hawa hawafai kutoka nje. Watu kama hawa wanafaa wafungwe maisha. Huwezi toka kwa nchi yenu unakuja kuleta uchuki katika taifa lingine. Hiyo ni ukumbavu ya hali ya juu. So sisi tunasema hivi, na ile siku hiyo mama ataenda atapie kwa mahakama, tutakuwa hapo to make sure ameenda jela, akae huko. Sisi hatutaki kumuona amekaa nje ati ako na free. Huyo mama akae ndani, akae ndani, aishi kule ndani, aosee kule ndani.
Afungwe, afungwe sentence. Asiwahi toka hapo.
Mambo ya kupiganisha wananchi hatutaki. Asante sana.